Naam, mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikukaribishe sana kwenye meza hii adhimu ya kuzungumza yale yote ya kimichezo ambayo unatamani kusikia. Kubwa tunakwenda kuzungumza kuhusu mchezo ambao tulishautazama kwa taifa zima la Tanzania, mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Wananchi Young Africans walimwalika Marumo Gallants kutoka South Africa, mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa goli 2-0. Tayari mguu mmoja umetangulizwa kwenye hatua ya fainali, mguu mmoja uko nyuma. Mchezo wa pili utapigwa pale South Africa, ndipo ambapo mwananchi atakwenda kukata rasmi tiketi ya kwenda hatua ya fainali kama atafanikiwa kushinda mchezo huo na kujumuisha na ushindi ambao ameupata kwenye ardhi ya nyumbani. Mimi ni Hussein Mchomvu na hii ni Mpenja TV. Leo nazungumza na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Kwa Instagram unampata kama Ramadhan_Mbwaduke.
Mbwaduke.
Tuko sawa hapo?
Ramadhani_Mbwaduke.
Mbwaduke.
Yes.
Wafike pale Instagram.
Yes.
Tuna mengi ya kuzungumza hapa kwenye kile ambacho natamani kusikia. Nikusii tu mwana michezo, usiniache mpaka atakapofika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego, nyuma ya kamera niko na Asha Kabuga, Madam Expensive, pasi na kumsahau Wolven Trend. Niko naye pia hapa. Nguvu kubwa tunapewa na NBC Bank, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na watimize ndoto yako kwa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Usiwasahau pia vijana Real Estate, pasi na kuwasahau Silent Ocean, Simba wa Bahari. Karibu sana mzee wa data, hali yako?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Sijui bwana wewe Hussein.
Kwema?
Kwema?
Imekuwa siku nyingine tena adhimu ya kuzungumza.
Hakika. Naam.
Tuna kama kawiki hivi tujaonana. Mihangaiko
Bila shaka hizo data za tujakutana lini wewe utakuwa unazihifadhi vizuri zaidi.
Nazihifadhi kwa sababu kile inapokuja mahojiano mimi ndio huwa nakumbusha.
Yeah. Sawa sawa. Uko sahihi.
Sawa.
Yeah.
Mbwaduke, tulishuhudia mchezo wa hatua ya nusu finali kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam pale.
Ndio. Yeah.
Mchezo ambao dakika 90 wananchi walipata ushindi wa goli 2-0.
2-0. Yeah.
Kuna mengi yamezungumzwa kwenye mlengo wa tathmini, mlengo wa uchambuzi, lakini bado haijatosha.
Yeah.
Tunataka tuweke sawa hapa.
Yeah.
Binafsi wakati natazama mchezo, kuna namna kama niliona Young Africans wamepokwa possession.
Yeah. Ndio.
Na goli la kwanza linapatikana hata jukwani, wengi walikuwa wanaona kama ilitokea bahati goli lile kupatikana. Kwako tumeuona mchezo namna gani kwanza tukianza hapo?
Kwanza futa neno bahati, sio bahati.
Nimefuta.
Yes, futa. Hakuna hata bao moja limefungwa kwa bahati pale.
Nimefuta.
Kadiri mimi nilivyoona, lakini maana ni si kuingilia uhuru wako wa kutoa maoni. Ile ni matokeo ya mazoezi kwenye training watakuwa wamefanyia kazi mazoezi ya namna gani ya kucheza dhidi ya Marumo Gallants ili upate matokeo. Kwa sababu kabla tujaenda mbali, Marumo Gallants kabla ya mechi hii ya nusu finali ya kwanza kwa Mkapa walikuwa, kumbuka, wamefunga mabao 14, walikuwa wameruhusu mabao 11. Sasa hivi yashafika 13 baada ya kupokea mabao mawili kwa Yanga. Sasa katika mabao 11 yale waliofungwa Marumo Gallants, kwa maana mechi 6 za hatua ya makundi, mechi 8 za robo finali, mechi 2 za robo finali dhidi ya Pyramids, jumla mechi 8. Hayo mabao 11, 4 wamefungwa kwa mipira ya mashambulizi ya kustukiza, tunasema counter attacks. 5 wamefungwa kwa mipira ya kutenga. Kwa hiyo timu yoyote ambayo ina benchi la ufundi lililo makini, lililosheheni watu wa kusoma mechi za wapinzani na kujua udhaifu wao wa utumieje na uimara wao, basi kwa vyovyote vile Yanga kupitia kwa yule alomleta hivi karibuni Yusuf Khalil, naamini watakuwa walifanyia kazi, wanajua kwamba Marumo Gallants miongoni mwa maeneo ambayo unaweza ukawadhuru ni mipira ya kushtukiza, lakini pia mipira ya kutenga. Sasa kwa vyovyote katika mazoezi yao, kocha Nabi na benchi lake la ufundi lote kina kazi pamoja na wachezaji wake walifanyia mazoezi kadhaa ya namna ya kuwadhuru Marumo Gallants kwa mipira hiyo ya aina mbili, ikiwamo ya mipira ya kushtukiza. Kwa lile bao la kwanza unalosema lilikuwa mpira wa kushtukiza. Kwa taarifa, hata la pili ni mpira wa kushtukiza.
Okay.
Yes.
Counter attack.
Counter attacks, mipira ya kushtukiza.
Oh.
Lakini kwa ujumla mechi unasema kama Marumo walikamata hivi
Yeah. Hasa kipindi cha kwanza kwa namna kama utawala wa mpira ulikuwa kwao.
kipindi cha kwanza. Uko sahihi, kwa sababu mpaka dakika 45 za kwanza zinakwisha, Takwimu zinaonyesha Marumo Gallants walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 55, Yanga wana asilimia 45. Lakini mpaka mwisho wa mechi, yani baada ya dakika 90, kwa ujumla Marumo walikuwa na around asilimia 51, Yanga asilimia 49. Nasema around, unajua kwa sababu gani? Ni kwamba sio asilimia 51 kamili, ni makadirio kufika 51, ni 50 na point point. Lakini Yanga 49 na point point. Kwa hiyo it was almost even, ni kama mechi ambayo wamemiliki sawa, lakini hivi vi point point vimezidi vya Marumo kama ifuatavyo. Mechi nzima Yanga walipiga pasi 491, Marumo Gallants walipiga pasi 497.
Kwa tofauti hapo pasi ngapi? 6. Sasa pasi kwa kawaida watazamaji wao kama wafahamu vizuri, tunapozungumzia possession, unachukua pasi zote katika mechi unazijumlisha, ambapo hapo ukijumlisha utapata pasi 988. Sasa ukitaka kujua possession ya Yanga utachukua 491 walizopiga, chini utaweka 988, unazidisha mara 100. Za Marumo Gallants 497, chini 988 ambazo ndo pasi zote za mechi mara 100. Ukifanya hivyo kwenye calculator yako vizuri, kwenye kikokotozi utaona Yanga wana 49 point nyingi na Marumo Gallants wana 50 point nyingi. Kuepusha mambo mengi ya point point hizi ndo tunasema 51 kwa 49. Kwa hiyo sawa, Marumo Gallants walimiliki mpira zaidi ya asilimia 51 kwa 49. Kwa anayefahamu Yanga hivi karibuni hatashangazwa sana kama anaifuatilia kwa karibu. Asiyefuatilia kwa karibu atashangazwa kwa sababu Yanga mfumo wake siku zote chini ya kocha Nabi msimu wa tatu, mtindo wake mkuu, mfumo wake mkuu ni 4, yani walinzi wa 4, alafu viungo wawili yani 4 2 3 1. Nyuma moja ni golikipa Djigui Diarra au yeyote, lakini moja ile tunamalizia ni center forward, mshambuliaji. Anaweza kawa Mayele, anaweza kawa Mzize, anaweza kawa Crispin Ngushi, anaweza kawa mtu yeyote, anaweza kawa Musonda, vyovyote vile, lakini 4 2 3 1. Mtindo huu ni possessive style of play, possession style of play, yani unamiliki zaidi, unashambulia kupitia kwenye njia ya mpira. Mara zote wewe ndio unakuwa dominant, unatawala mechi, ufungwe, ushinde, sare. Ndio maana Yanga hata katika mechi ya kwanza dhidi ya US Monastir kwenye uwanja wa Rades kule Tunisia, Yanga unakumbuka alifunga mabao mangapi? 2-0. Lakini umiliki wa mpira ulikuwa asilimia 59. Si ndio?
Nakuelewa.
Yaani walitawala dhidi ya US Monastir. Lakini hivi karibuni tena Nabi amebadilika, anakuwa flexible, ananyumbulika.
Amekuwa ni mtu ambaye hatabiriki, yani anabadilika kutokana na mazingira husika.
Yes. Atabiriki kwa maana uundaji wa kikosi chake, lakini kwenye uchezaji pia anaangalia unacheza na mpinzani yupi, mahitaji ya mechi ni yepi, ufanyeje ili waudhuru, kwa kuzingatia uimara wao na udhaifu wao.
Okay.
Yaani hili ndio la msingi sana. Ndio maana kama unakumbuka vizuri, mechi ambayo alianza kuonekana kubadilika kutoka kwenye mfumo wake wa 4-2-3-1, ambao kimsingi wakati wanacheza huo unabadilika vile vile mule uwanjani kulingana na mwenendo wa mechi. 4-2-3-1 inaruhusu kuchezwa 4-3-3 wakati mechi inaendelea, kwa sababu ile 4-2-3-1 ni muundo wa awali. 4-2-3-1 inaweza kubadilika ikawa 4-4-2 flat, 4-4-2 diamond. Kwa hiyo mitindo mingi, hata 3-5-2 inawezekana. Majukumu tu wachezaji wanabadilisha, si ndio? Lakini mfumo mama ni huo 4-2-3-1. Alipocheza dhidi ya Rivers United ya Nigeria, anajua Nabi kwamba Rivers United cheza yao huwa wana kasi zaidi pale mbele, wanafanya shinikizo la juu, yani wanakabia juu kwenye 18 yenu. Kwa hiyo mkiwa mnaanzisha mipira nyuma, manake ule mfumo wa Yanga unataka mwanzishaji wa mipira yote ni Djigui Diarra, ndo kila kitu, ndo master. At least watazamaji wako siku hizi wanaanza kuelewa kuhusu majukumu ya Djigui Diarra, sio tu kudaka kama nyani. Yaani inafurahisha sana, inapendeza kwamba kweli tunakuwa kisoka. Hadi watazamaji, mashabiki wameanza kuelewa.
Wanaelewa sasa.
Yes, hawapimi kipa kwa kudaka tu kama nyani. Wanaenda mbali zaidi. Djigui Diarra ndo mwanzishaji wa matatizo ya wapinzani. Yeye ndo anauona uwanja vizuri, anajua wenzake wamesimama vipi, wapinzani wamekaa vipi, mpira upitishe vipi, si ndio? Sasa katika uanzishaji wa mpira kwa 4-2-3-1 anachukua Djigui Diarra anampa Dickson Job au Bakari Mwamnyeto au Ibra Bacca au yeyote pale katika mabeki wa kati. Halafu wao wanakuwa kama wana entice, wanatega, ni ulimbo, ni mtego kwamba wachezaji wa timu pinzani waje wafanye pressing. Kwa kawaida wapinzani huwa wanakuja pressing, kuja yani shinikizo kwa kuvizia vizia hivi. Hawaji kikweli kweli. Anakuja mmoja labda ama wawili. Wakati huo wao washatengeneza pembe tatu. Djigui Diarra, Mwamnyeto, Dickson Job. Au Djigui Diarra, Mwamnyeto, Ibra Bacca. Au yeyote atakayepangwa, apata Bangala wakati anapangwa kama beki wa kati. Kwa hiyo tayari ana pembe tatu. Mkija na mshambuliaji anakuja kufanya pressing kwa kuvizia, anapoteza muda kwa sababu itapigwa kwa mmoja wapo. Akienda huko inarudishwa huko. Inaitwa safabwege mtaani mwetu, mitaani. Kwenye mazoezi kwenye football anatumia neno rondo. Hizo ni rondo. Inapigwa, unachengeshwa safabwege. Ataongezeka mwingine wa pili, bado wao watakuwa wengi kuliko nyinyi wawili. Kumbuka bado hapo kuna Lomalisa Mutambala, kuna Juma Shabani au Kibwana Shomari au Dickson Job au wowote watakaopangwa huko pembeni. Ndio mashambulizi yanavyojengwa. Wakati huo huo viungo wakati wana drop kuja kuchukua hii mipira, kwa sababu wao wanaunganisha wao na viungo washambuliaji na washambuliaji. Sasa Nyinyi mtaka kadri mnavyokuja ndio mnavyotenza mashimo, mnatenza nafasi kule. Kwa hiyo pasi inapigwa ndefu kule mlikotoka nyinyi kuja kukaba.
Mtu anakuwa yuko mwenyewe anapokea mpira.
Yes. Si kwa sababu nyinyi si mnakuja kufanya pressing huko kwa Djigui Diarra.
Ndio.
Kule mmetenza pengo.
Kuna mtu mwenyewe amesimama. Mpira ukija wa juu freeze.
Kumbuka katika soka ndani 10 kwa kila upande, makipa mmoja mmoja. Sasa ukiona mchezaji mmoja ameenda upande mwingine, kuna mchezaji kaachwa.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo wakija wawili, kuna wawili wako huru kule. Kwa mpira unapigwa kule ambako kuna watu wako free, ndio uchezaji wao. Sasa ukicheza na timu ambayo inakabia juu, nakumbushia tu kwa mfano, japo haihusiani na mechi ya dabi, Robertinho Simba yake wanakabia juu. Hapa nazungumzia kina Ndibazonkiza, nazungumzia Chama, nazungumzia Mzamiru, nazungumzia Kibudi, nazungumzia Baleke. Kwa hiyo walikuwa wanafanya high pressing, wanakabia kule kule, si ndio? Ambayo iliwadhuru Yanga. Ile mechi ilimwamsha pia Nabi kwa namna moja au nyingine. Rivers United cheza yao ni kama Simba walivyocheza kipindi cha kwanza katika mechi ya dabi ambayo walishinda 2-0. Nasema kipindi cha kwanza kwa sababu kipindi cha pili Simba kucheza hivyo, walibadilika kabisa, wakawa wanakabia chini sasa.
Wakaenda kuzuia.
Wanaongoza 2-0. Sasa Rivers United ndio cheza yao, wanaotumia sana Paul Akwa ana kasi, winga wa kulia, Joseph Onoja ana kasi, winga wa kushoto, Nyima Nagwa ana kasi, center forward namba 28, lakini kina Ukeme Williams viungo hawa, kina kuna mtu anaitwa Morris Uguchuchuku, wote wana kasi. Uguchuchuku Morris. Yanga walifanya hizi study. Hapa ndo watazamaji nasisitiza waendelee kukua kisoka. Tujadili soka kiufundi zaidi mpaka small small details wao wanazisikia na kuzifanyia kazi. Sio jumla jumla ile inatosha tu. Hawa 4-4-2, hawa nini 4-3-3.
Au tuna tabia tumemaliza.
Yes. Wako sahihi kwa sababu ndio jukumu lao. Haya mambo ya kuzama ndani ni jukumu letu sisi wachambuzi na wachambuzi wa klabu na makocha. Mtazamaji anataka aone tu pale aburudike. Lakini si mbaya tukishare nao. Sasa kwa sababu Yanga walifanya hizo studies za kutosha kuhusu Rivers United, wakaona hakuna haja ya kuanzisha huo mpira wenu wa kuanzisha moja moja kule nyuma ili muende mbele kwenye njia, kwa sababu wale wanakabia juu. Ndio maana katika rekodi zinaonyesha wao wacheza follow wengi wa Rivers United. Nakumbushia tu ni hao wa mbele. Hapa nazungumzia Nyima Nagwa alikuwa ameshacheza faulo 12 kabla ya mechi na Yanga. Ni mshambuliaji wa kati huyu. Paul Akwa ashacheza faulo 10. Yule winga wa kushoto Joseph Onoja alikuwa ashacheza faulo 11. Ukeme Williams faulo 8, mechi alikuwa amecheza dakika chini ya 400. Kwa wastani yeye ndo anacheza faulo nyingi kuliko hata wengine, sababu dakika chache faulo 8. Huyu Morris Uguchuchuku ashacheza faulo, yeye ndo kacheza faulo nyingi, alikuwa faulo 14. Maana yake hao wanakabia juu wako tayari kucheza faulo kweli wapole mpira. Sasa Nabi akaingia na 3-5-2. Kawekea walinzi wakati wa tatu, kawapanga wote. Mwamnyeto, Ibra Bacca akampanga na Dickson Job. Alafu Lomalisa akawa miongoni mwa walinzi, amini viungo wa wakati wa tano pamoja na Juma Shabani. Kwa 3 5 2. 2 kule ni Mayele na Aziz Ki. Akawa amewashika, wanatia huruma, wanamiliki mpira hauna maana yote mpaka half time wakawa wametepeta fulani. Kipindi cha pili wakati kocha wa Rivers United Stanley Eguma anakuja na plani ya kucheza na Yanga inayocheza 3-5-2, Nabi kapiga chenga akaingia kipindi cha pili na 4-4-2. Kwa ufupi wakashinda 2-0. Sawa. Sasa hizo ndo style Nabi ameanza kuonekana kwamba hawi rigid tena, hawi mhafidhina wa mfumo wake, kwamba conservative kaushika huo, hapana.
Au nimependa neno hafidhina.
Mhafidhina conservative. Yani mhafidhina ni yule mtu ambaye ni rigid, Yani mtu habadiliki, kashikilia yani kabisa, yani ndio hivi hivi, yani mwambie lolote.
Kiswahili cha ndani sana. Yaani jambo lake ni hilo hilo.
Lakini Nabi hapana, sasa ananyumbulika kadiri michuano inavyokwenda. Na mfano mojawapo ndio mechi dhidi ya Rivers United. Alipokuja da, kajua kule shughuli ishaisha, hapa alikuwa anataka sare yoyote anapita, ushindi wote anapita, asifungwe zaidi ya tofauti ya zaidi ya bao moja. Akapata bila bila, imetosha nusu finali. Sasa anacheza na Marumo Gallants kwa mara nyingine tena, benchi lake la ufundi kina Yusuf Khalil na yeye mwenyewe wameistadi Marumo Gallants. Marumo Gallants kwanza hawana simile, hawana break. Wanakuja unakuja, wanakuja unakuja. Ndio timu ambayo wakati kabla ya kucheza na Yanga inaongoza kupiga mashuti mengi kuliko timu zote. Ishapiga mashuti 116 kwa wapinzani. Mashuti yayo 116, 51 yamelenga lango. Lakini wakati wanaongoza kwa mashuti, pia wanaongoza kupigiwa mashuti mengi. Walikuwa washapigiwa mashuti 109. Katika hayo 109, 32 yamelenga lango lao. Kwa hiyo wao inaonyesha kiashiria wao wanakuja, wanakuja. Hawafungi break.
Ndio maana mabao walikuwa wamefunga 14, wameruhusu mabao 11. Sasa wakati mwingine wewe ukimiliki mpira kwa Marumo Gallants, kwa sababu wanakuja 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 wanakuja, madhara kwako. Yanga walisoma mechi za Pyramids dhidi ya Marumo Gallants katika nusu finali, I mean hatua ya robo finali. Walipocheza Misri, unajua ilikuwaje? Pyramids walimiliki mpira 61%. Waliupiga mwingi mno. Yes, nakupa tu mfano very latest wa karibuni kabla ya mechi kwa Mkapa. Pyramids walimiliki mpira 61%. Maana yake Marumo walibaki na mpira 39%. Pyramids walipiga pasi 566. Marumo walipiga pasi 365. Lakini cha kuchekesha kwenye pasi hizi, pasi nyingi, yani pasi katika, unajua uwanja umegawanyika sehemu tatu. Ndio maana tunasema final third, maana yake kuna third third, yani vipande vipande vitheluthi theluthi vitatu kwenye uwanja kiufundi. Kuna theluthi ya upande wako, kuna theluthi ya katikati ambayo ni ya wote, alafu kuna theluthi ya mpinzani wako. Kwa Yanga wakisema final third wanamaanisha ile theluthi iliyopo kwa mpinzani wake ambaye hapo ni Marumo. Marumo ukisema final third yake, final third ni eneo la Yanga, kwa sababu uwanja vipande vitatu. Si mshanielewa? Maana yake ni kipande cha mwisho cha tatu, ni theluthi ile ya mwisho ndio tunaita final third, eneo la wewe unashambulia. Kwa hiyo final third huwa ni moja, kila mmoja ana final third yake, amshei, kwa sababu kwako wewe hapa tulipo kwenye hii meza, final third yako ni huku kwangu.
Okay.
Mimi final third yangu ni iko kwako.
Ni huku
Katikati hapa ndo kuna third nyingine, third nyingine ipo hapa, ni first hii ya kwanza kwangu. Sawa. Sasa nimekwambia Pyramids walipiga pasi 566. Marumo Gallants pasi 365. Lakini walihakikisha hizo pasi nyingi zinapigwa kwenye eneo la Pyramids. Pasi walizopiga Pyramids na pasi walizopiga Marumo Gallants kwenye lango la Pyramids zilipigwa pasi 217. Pasi zilizopigwa kwa Marumo Gallants, walizopiga Marumo, walizopiga Pyramids ni pasi 233. Tofauti zilikuwa pasi 16 tu. Kwa hiyo ule umiliki ulikuwa hauna maana wa Pyramids. Sijui unanielewa? Na watazamaji wako wanielewe. Kwa hiyo unaweza kuona wanamiliki wanaopiga mwingi. Je, wanaomiliki na wanaopiga mwingi una maana gani? Kwa faida ipi? Unaleta athari gani? Kwa sababu mwisho wa siku ukimiliki mpira, lengo ufike kwenye final third ile unatoka kuielezea, upige mashuti ili ufunge. Sasa kwenye mechi hiyo Pyramids, nazungumzia mechi waliocheza Misri dhidi ya Marumo Pyramids, mechi ya robo finali ambayo Yanga wameisoma.
dhidi ya Marumo
Umiliki wote, lakini mpira kwa Pyramids umepigwa pasi 233, amini kwa Marumo, kwa Pyramids umepigwa pasi 217. Kwa tofauti wote kumbe ni pasi 16 tu. Matokeo yake Pyramids walipiga mashuti 22 kwa Marumo. Si hawaogopi, wewe njoo tu, hawana shida. Lakini na wao wakapiga mashuti 16. Kwa mashuti 22 kwa 16. Sawa. Mashuti yaliyolenga lango ya Pyramids na Marumo Gallants. Mwisho wa siku, in short, mechi ilisha 1-1. Na waliolazimika kuja kusawazisha ni Pyramids.
ambao walikuwa na umiliki wa mchezo
Wanaupiga mwingi mno. Wacha. Hali ilikuwa mbaya, ilibidi waje kusawazisha. Kwa hiyo mechi 1-1. Sawa.
dakika 90.
Mpira wanao wao. Walipokwenda Afrika Kusini ilikuwaje? Pyramids tena wakaumiliki 56%. Marumo Gallants wakaumiliki 44%. Mwisho wa siku walifungwa bao 1-0. Bao alifunga Selimpilo Ngema nambari 14, hakuwepo kwa Mkapa. Sawa. Kwa hiyo wameupiga mwingi mno. Hii wanaopenda watu kupiga mwingi. Pyramids walipiga mwingi mno. Kwao 61% wakaupiga mwingi mno uwanja wa Peter Mokaba hapo Limpopo, Afrika Kusini. Mwisho wa siku matokeo ya jumla 2-1. Wametoka. Nabi wameisoma. Unajua kilichotokea sasa kwa Mkapa? Marumo hoi kiufundi. Kwenye pasi watu wanaona wanamiliki, wanaopiga mwingi. Unaona zile pasi wanapopasiana hazikuwa na madhara yoyote makubwa kwa Yanga kama ifuatavyo. Yanga wamepiga pasi 491. Marumo Gallants wamepiga pasi 497. Mechi ile mpira ulichezwa sana katikati kwa 48.9%. Kwa hiyo katikati pale zilipigwa pasi 483. Yaani hizo zote unaziona hizo mpiga Marumo sijui Yanga, jumla ni pasi 988. Katikati zilipigwa pasi 483. Sasa hapa tunaanza sasa. Kwenye lango, yani kwenye third ile nimeshasema theluthi ya Marumo Gallants zilipigwa pasi 323. Yaani walizopiga Marumo, walizopiga Yanga. Kwenye eneo la Marumo pasi 323. Kwenye eneo la Yanga pasi walizopiga Yanga, walizopiga Marumo unajua ni ngapi? 182 tu. Tafsiri yake ni kwamba ule watu wanaona wanaopiga mwingi Marumo Hauna madhara kihivyo kwa Yanga. Yaani wanapiga hapa katikati ni paote. Zimepigwa pasi 483. Kumbuka tunatafuta jumla ya pasi 988. Kwa Marumo ambako ni kwenye theluthi ya Marumo kwenye lango lao huku zimepigwa pasi 323. Lakini kwenye eneo la Yanga zimepigwa pasi 182. Ujue mpira ukichezwa chezwa kwako ndo hatari ilipo. Ndio maana hadi half time si Marumo wamemiliki asilimia 55, Yanga 45. Twende kwenye mashuti. Nani alipiga mashuti mengi? Yanga alipiga mashuti 9. Marumo amepiga mashuti 2. Yanga amepiga mashuti 4 ya kulenga lango. Marumo amepiga shuti 1 la kulenga lango. Hata mechi ilipoisha kwa pasi zote nilizokutajia hizo 491 kwa Yanga, 497 kwa Marumo. Yanga walipiga mashuti 20. Katika mashuti 20, 8 yamelenga lango. Marumo amepiga kwa Yanga mashuti 8 tu. 4 yamelenga lango. Yanga wameshinda, wamepiga bao 2. Marumo hamna kitu. Yanga amegongesha Besela, Mayele aligongesha Besela. Yanga ndio amekosa nafasi nyingi za wazi. Maana watu wanasema wale Marumo zile wangefunga. Wangefunga mbili zile ambazo alikosa Chivaviro na Mohomi, Lucky Mohomi, na hawakukosa kwa kujitakia. Moja wamekosa kwa sababu Djigui Diarra alikuwa best katika kusimama sehemu sahihi akakava, lakini pia alifanya eneo liwe dogo narrow kwa mshambuliaji kufunga. Yes, ameminya upenyo, lakini kuna nyingine Ibra Bacca alienda kumdisturb Chivaviro wakati anapiga shuti la kuelekea langoni, kiasi kwamba kapiga akiwa hayuko comfortable, hakuwa huru, mpira ukienda nje. Sasa wangefunga Marumo zile mbili za hatari ambazo ikiwepo moja alitoa boko Bangala, kama unakumbuka vizuri. Kwa hiyo wangefunga zingekuwa ngapi? Mbili. Na je, Yanga wangefunga walizopata Yanga wakapoteza zingekuwa ngapi goli? Yaani wangefunga, si tunasema wange, tunatumia ngao unganifu. Marumo wangefunga zingekuwa goli mbili. Tufanye hivyo assumption. Na Yanga wangefunga singekuwa goli 8 basi. Kwa hiyo wasiwakatishe tamaa wachezi kwamba Yanga wangekuwa na goli 20, maana wamepiga mashuti 20, Marumo amepiga shuti 8. Za kulenga lango Yanga 8. Kwa hiyo zingekuwa goli 8, Marumo 4, ungekuwa goli 4, ingekuwa 8-4 basi. Sisi tunatumia ngao unganifu, wange. Turudi pasi zile. Kwa hiyo unaona hapa pasi 323, pasi 182. Sio hilo tu. Kuna kitu tunasema final third passes. Pasi yani nilizopiga katika hiyo theluthi ya mwisho ya mwenzako. Yanga pasi, maana hapa nilikwambia zile pasi 323 ni mchanganyiko walizopiga Yanga, walizopiga Marumo. Na hizi 182 nilizotaja kwa upande wa Yanga kwenye third yao, kwenye theluthi yao ni mchanganyiko walizopiga Yanga, walizopiga Marumo. Sasa tuzichambue sasa, tuseme walizopiga Yanga kwenye eneo la Marumo ni ngapi? Walizopiga Marumo kwenye theluthi ya Yanga huko ni ngapi? Yanga huko walipiga pasi 148 kwenye eneo la Marumo. Marumo walipiga kwenye eneo la Yanga pasi 81. Sasa wewe kama umpige pasi nyingi kwenye eneo la mpinzani wako ndo unapiga pasi nyingi, unamtafuta. Umepiga pasi 148. Alafu yeye kapiga kwako pasi 81, hata 100 hazijafika. Kwa hiyo unaona hapo kwa ujumla. Mwingine anasema Marumo no amepiga mwingi. Mwingi wapi? Sio hilo tu. Angalia kwa ujumla kuonyesha kwamba Yanga walikuwa smart na hasa Nabi katika mpangilio wake. Ni kwamba si unaona hii yote kutafutana hii. Lakini kuna mtu anaitwa Ranga Pinieli Chivaviro. Yanga walimshika vizuri sana bila bughudha. Walimshika kiufundi kwa maana kwamba hawakuzuia mipira isimjie, lakini ikifika wamefika wamechukua, ama wamemfanya awe na maamuzi yasiyo sahihi kwa kutoa pasi zisizofika. Kivipi unajua? Yeye mechi nzima Chivaviro, kumbuka ninavyomtaja lazima ushtuke Hussein, nashangaa hujashtuka. Unajua kwa sababu gani? Katika kombe la shirikisho kabla ya mechi na hata sasa ndiye top scorer katika michuano ya kombe la shirikisho akiwa pamoja na Mayele wana mabao matano matano. Sawa eh? Yeye amefunga mabao matano baada ya kucheza dakika 532 kabla ya mechi ile. Mayele amefunga mabao matano baada ya kucheza dakika 714. Lakini Mayele alikuwa na assist kabla ya mechi. Maana baada ya mechi alitoa tena assist. Chivaviro kapotezwa. Huyu Chivaviro huyu makali yake haya aliwasumbua sana Pyramids. Mechi ile ambayo nakwambia Pyramids waliupiga mwingi. Walimiliki asilimia 61, wakapiga pasi 566. Marumo akapiga pasi 365. Chivaviro siku hiyo alipiga mashuti 8 langoni kwao. 4 on target. Upo. Kwa hiyo ni mtu hatari ambaye pasi nyingi huwa wanamletea yeye, na anayeongoza kumletea pasi ni golikipa Washington Arubi. Kabla mechi ya Yanga, Washington Arubi alikuwa amepiga pasi 108. Katika pasi 108, 35 zimeenda katika nusu ya pili ya uwanja ambao ni kwa wapinzani. Katika 35, 34 Kampigia Chivaviro. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo moja tu ndo ambayo ilikwenda kwa Chivaviro. Chivaviro huyu hata mechi waliocheza na Yanga hii sasa kwa Mkapa, Washington Arubi kampa pasi 3. Yeye ndo kila kitu akimpelekea auwe.
Anampelekea na huo.
Yes, Mfo Mvelase beki 2 kampelekea pasi 14. Ngapi hizo? Yaani Washington Arubi pasi 3, Mvelase beki wa kulia pasi 14, Toure beki wa kati pasi 3, Gumede pasi 2, Sibusiso Sibeko namba 28 alikuwa anacheza beki 3 jana, yani alikuwa anacheza beki 3 kwa Mkapa hapo badala ya Lebohang Maboja ambaye hakuwepo hata kikosini, kampa pasi 2. Hizi pasi zote zina Mohomi kampa pasi 7 Chivaviro. In short, Chivaviro kama kipimo kwa namna gani Yanga alicheza vizuri sana katika eneo la ulinzi na kwingine kote. Aligusa mipira mara 43. Katika mipira 43 aliyogusa, pasi akatoa 23. Kagusa mara 43 lakini pasi katoa 23. Hizi pasi 23 alizotoa zilizofika 14. Zingine zote hizi Mwamba huyu Ibra Bacca kafika, Mwamnyeto kafika. Kafika Aucho, kafika Dickson Job, kafika Kibwana Shomari, yani kwa namna tofauti tofauti.
Sawa.
Kafika Djigui Diarra.
Sawa.
Matokeo yake Chivaviro ambaye kule alipiga mashuti 8, 4 on target, kati ya mashuti 16 aliyopiga, maana 50% ya mashuti yote ya Marumo kapiga yeye. Kwa Mkapa unajua ilikuwaje? Mechi nzima kapiga mashuti 3. Mawili yamelenga lango yale tunaosema mojawapo zile kashikashi zile ambazo ameharibiwa na Bacca, ameharibiwa na Djigui Diarra. Alipokuwa Misri anacheza na Pyramids. Naendelea tu kukuonyesha ishara kwamba Yanga we are superb katika mechi kule.
Na mimi nakuelewa.
Mechi nzima kachezewa faulo 3 tu. Sawa? Kule Misri wamemchezea faulo 3. Yeye kacheza faulo 1 tu. Sawa? Kwa Mkapa unajua kilichotokea? Yanga namna walivyomkaba wametumia the cage. The cage ule kwamba mpira usikufikie au ukikufikia wapo wamekuzunguka. Sasa wao Yanga mabeki walinzi wa Yanga walitumia staili ya pili ambayo ni salama zaidi. Mipira imemfikia lakini nao anafika kiasi kwamba hana madhara yote. Alikuwa kama yupo uwanjani ukiondoa yale matukio mawili. Kwa sababu gani? Mechi nzima kachezewa faulo moja tu. Dakika 90. Yaani walinzi wa Yanga wanamdhibiti mshambuliaji anayeongoza kwa mabao ambaye anapigiwa pasi nyingi. Nimekutajia hao, nakutajia hawa ni wachezaji wa nyuma na kipa wao kumlisha pasi Chivaviro. Sio kwamba alikuwa hapati mipira, anapata lakini haina madhara. Siwezi kukukumbusha tena kwa sababu tawalia bando watazamaji wako.
Sawa. Kwa haraka haraka.
Alicheza faulo 6 yeye.
Ye Chivaviro.
Yeye Chivaviro striker. Mayele hajacheza faulo hata moja.
Bacca kucheza foul. Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari.
Mechi nzima safu ya ulinzi ya Yanga yote imecheza faulo 3 tu katika mechi dhidi ya Marumo. Kwa sababu gani? Wanajua Marumo katika mabao yao 14 waliofunga, matano yametokana na mipira ya kutenga. Wazuri mno mipira ya kutenga. Sasa walichofanya Yanga, walikuwa very smart kwenye eneo hilo. Mechi nzima faulo kacheza Dickson Job 2, kacheza Mwamnyeto faulo 1. Waliobakia wote nyuma hamna waliocheza faulo. Ibra Bacca pamoja na kucheza kwake vizuri kote hajacheza faulo yoyote mechi nzima. Sana sasa kacheza tackling 4 za mafanikio. Tunaposema tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani, unachukua mpira bila kuleta madhara. Kibwana Shomari mpaka anatoka hajacheza faulo yoyote. Lomalisa Mutambala aliingia kipindi cha pili hajacheza faulo yoyote mechi nzima. Djigui Diarra golikipa ambaye huwa anacheza kama mchezaji naye, Make jana aling'ara mno, ndo mchezaji namba 2 kwa pasi Yanga nzima, hakucheza faulo yoyote.
Wa kwanza alikuwa nani?
Nitakupa. Yaani hapo shindo mwenyewe.
Na haraka.
Kwa sawa, mechi nzima waliocheza faulo Dickson Job pasi hizo faulo nikwambia 2, Mwamnyeto faulo 1. Faulo 3 tu mechi nzima. Wakati huo wanacheza dhidi ya mshambuliaji anayeongoza kwa mabao wa pili kwa kupiga mashuti baada ya Mayele. Maana kabla ya mechi Mayele ni kinara wa kupiga mashuti kuliko washambuliaji wote kombe la shirikisho. Alikuwa amepiga mashuti 27. Jana kaongeza 8. Sawa. On target Mayele alikuwa na 15. Anayefuatia Chivaviro alikuwa amepiga mashuti 22, 13 on target. Anayefuatia yule Waseki Mimosa. Moba au Kramo, yes. Yeye amepiga mashuti 18. Ndo anayefuatia. Sasa wanacheza na mchezaji ambaye anapiga mashuti mengi, anaongoza kwa mabao, halafu hajafanya faulo, wamemchezea faulo moja tu mechi nzima. Umeshaona? Aliongoza kwa pasi, maana umesema una haraka, basi ngoja niwahi. Yanga nzima aliongoza kwa pasi ni Khalid Aucho Doctor. Alipiga pasi 58.
Nitaka pia tumsalie kwa huyo huyo umeniwahi.
Fundi alipiga pasi 58.
Mchezo ulipoisha nimezungumza na watu wengi, wadau, mashabiki wengi wanasema mchezaji wao bora wa mchezo alikuwa ni Khalid Aucho.
Yeah. Sawa, ni maoni, lakini kila mtu Kwangu mimi sasa wako wengi.
Kwako.
Kwanza naanza kocha Nabi alafu nakuja kwa Djigui Diarra.
Ah, okay.
Djigui Diarra alafu Aucho.
Sawa, twende na Aucho.
Wote alafu Bacca. Yaani hapo unanichanganya tu kwa sababu wote wamecheza vizuri.
Ni wengi. Basi twende na Aucho, twende na Aucho.
Mayele sawa. Aucho kapiga pasi 58. Wa pili kwa pasi Djigui Diarra. Pamoja na Bangala wamepiga pasi 43. Kumbuka Djigui Diarra ni kipa, maana nikimtamka hivi mwingine anasahau, sio mchezaji wa ndani, ni golikipa. Kabla ya mechi alikuwa ashapiga pasi 186, ndio kinara wa pasi makipa wote kombe la shirikisho. Anayemfuatia ni Herve Lomboto wa DC Motema Pembe pasi 114, watatu Washington Arubi yule wa Marumo Gallants alikuwa amepiga pasi 108. Zilizofuzu nusu finali, wa kwanza Djigui Diarra pasi 186, 68 amezipiga kwa kina Mayele, kwa kina Musonda wakiwa kwenye eneo la upinzani. Alafu Washington Arubi wa pili kwa zilizofuzu nusu finali pasi 108. Katika pasi 108 yeye pasi 35 ndo zimeenda nusu ya pili ya uwanja. 34 kampigia Chivaviro. Ndo anaongoza kumpigia pasi nyingi striker wao Chivaviro. Ndo soka la kisasa hili. Sasa Djigui Diarra kapiga pasi 43. Tena nazikumbuka talo apigia. Ukitaka nakutajia. Kampa Ibra Bacca pasi 13. Bakari Nondo Mwamnyeto kampa pasi 9. Bangala kampa pasi 5. Aucho kampa pasi 5. Sure Boy kampa pasi 3. Umeshaona? Aziz Ki kampa pasi 2. Mudathir pasi 2. Dickson Job pasi 1, Moloko pasi 1, Kisinda pasi 1, Kibwana Shomari pasi 1. Ukihesabu hizo pasi 43. Upo.
Nipo.
Djigui Diarra bao la kwanza watu wengi sana. Sidhani kama wanajua nani kalitengeneza. Wengi wanakumbuka Bangala alivyompigia Kisinda, Kisinda Aziz Ki. Hapana. Djigui Diarra ndo alitengeneza hilo bao. Marumo alifanya shambulizi lao kama kawaida. Alipopata Djigui Diarra faster, yeye ndo anautazama uwanja. Yeye ndo mwanzishaji mashambulizi. Akampa Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto alipocheki njia ya kupitisha mpira ilikuwa haimruhusu. Akamrudishia Djigui Diarra ambaye tayari alishatoka kwenye eneo lake kama kipa, kaingia ndani. Kama ulifuatilia vizuri, mara nyingi sana Djigui Diarra alikuwa ni kama beki. Anakuwa nje ya lile duara la golikipa. Alishaingia ndani akiwa kama mchezaji. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto akamrudishia Djigui Diarra. Kumrudishia Djigui Diarra akampa nani unajua? Akampa Ibra Bacca. Ibra Bacca akampa Aucho. Aucho kampa Bangala. Bangala wakati huo akafanyia kazi kile alichofanyia mazoezini kuhusu kucheza counter dhidi ya Marumo. Pap! Kapiga ndefu kwa nani? Kwa Kisinda. Kisinda katika matukio alifanya vizuri sana katika mechi, maana mengine alizingua zingua. Ni pamoja na hili. Akatuliza with a lot of composure. Nonchalantly, tunasema kwa utulivu kabisa. Akampasia Aziz Ki ambaye alikuwa anakuja na guu lake la kushoto. Kamba ametengeneza Djigui Diarra.
Limeanzia kwake.
Kwa Djigui Diarra ndo njia imeanzia. Umeshaona? Kwa hiyo kwa ufupi, swali lako la msingi la awali lilikuwa juu ya umiliki wa mpira. Yanga walicheza kiufundi na walikuwa na sababu ya kufanya hivi kwa sababu wangetaka kucheza mpira wao miliki miliki na wale jamaa wanaenda wanarudi wanaenda wanarudi, ingewasumbua. Lakini kuna wakati katikati pale Lucky Mohomi, lakini pia na mtu anaitwa Edgar Manaka, si ndio? Walikuwa wanaelekea kama wanataka waiteke ile sehemu ya kati. Unajua sababu alizozifanya kocha Nabi. Kwa sababu hujaniuliza nisikulie muda wako.
Ni muhimu kwa ufupi sana tukimalizia. Chamba kwa kwanza.
Hapa alichokifanya mwalimu Nabi, sababu zile ambazo ziliwashangaza watu kama kawaida. Nabi ni fundi, anajua mwenyewe anachokifanya. Si ndio? Kuna kitu inaita game reading, yuko mzuri sana, excellent. Kwa hiyo alisoma mchezo, aliona akina Lucky Mohomi wanaanza kuchukua ile mechi. Sababu moja wapo kufanya ile substitutions zile alizozifanya kwa mpigo ilikuwa ni pamoja na hiyo moja. Pili, kuna wakati kama Aziz Ki kama alikuwa anapoteza poteza mpira mfululizo kama ulifuatilia vizuri.
Sana sana sana.
Lakini tatu ndio kubwa kuliko yote. Nabi fundi, narudia tena, fundi na benchi lake lote la ufundi. Hapo kina Yusuf Khalid la ufundi.
Fundi na benchi lake lote la ufundi.
Maana simpe maua yake yeye tu peke yake.
Ana watu pia anafanya nao kazi.
Yes, ana timu, anafanya kazi vizuri sana. Iko hivi. Marumo Gallants, vitoto vidogo kuliko wote kwa umri wako watatu. Umri wao iko kama ifuatavyo. Kipa unajua Washington Arubi, unajua ana miaka mingapi? Mwaka huu anatimiza miaka 38. Beki mbili Umfo Mvelase ana miaka 34. Beki tatu kaanza Sibusiso Sibeko ana miaka 28. Ndio kitoto cha kwanza ana miaka 28.
Ndo mdogo wa kwanza.
Ndio mdogo huyo. Katikati hapa kuna mtu anaitwa Ishmael Olivier Toure ana miaka 26. Huyu ndo mdogo zaidi. Halafu anacheza na Gumede. Gumede ana miaka 31. Mbele pale kuna Edgar Manaka ana miaka 32. Yupo na nani? Yupo na Mohomi miaka 31. Haya, kulia huku kuna alicheza Katlego Otladisa. Huyu ndo mdogo mwingine ana miaka 26.
Waliobaki wote, kwa mfano huku Monde Mpambaniso 34. No, 32, alafu huyu hapa Manaka ndo 34. 34 huyu Manaka huyu kiungo. Let's see Kwapeng namba 28 ule mgongoni 31. Chivaviro 30. In short timu nzima wana miaka 30 plus kasoro Sibusiso Sibeko beki tatu ambaye yule ni kiungo mshambuliaji wa upande wa kulia lakini amecheza beki tatu, ana miaka 28 ndo mdogo huyu. Afu wadogo zaidi ni wawili. Katlego Otladisa ana miaka 26 na Toure huyu beki wa kati huyu ambaye ana namba 23 mgongoni ana miaka 26. Wote waliobaki 30 plus. Sasa anajua Nabi, wewe hata ujue vipi ukiwa na miaka 30 zaidi mpaka dakika 45 ile amshamshe tayari kuna nishati fulani imepungua.
Kuna muda inakata.
Yes. Sasa yeye akawaletea madhara kwa kuwaletea miguu mipya, fresh legs minne kwa mpigo, ukichanganya na Lomalisa ambaye alishaingia kutoka Kibwana Shomari ambaye walishafanya kazi nzuri ya kuhakikisha Mvolase yule nani Mfo Mvelase haleti madhara huku, kwa sababu Mvelase kabla ya mechi hii ni beki namba 2, lakini alishakuwa ameshafunga mabao mawili, alishapiga mashuti matatu yote on target, beki mbili huyo. Umeshaona?
Nakuelewa.
Sasa ili asilete madhara ndo maana akamweka Kibwana Shomari. Kibwana Shomari sio mzuri wa kupanda, lakini ni king'ang'anizi, ni luba, kuja kupita eneo lake ni ngumu sana. Kwa hiyo alijua kabisa ashazimwa Mvelase kule. Tena walimzima kwa kupeleka mashambulizi mengi zaidi baada ya kuingia Lomalisa. Maana kipindi cha pili sasa akaona sababu sasa ashachoka kwa sababu ana miaka 34, sasa namletea mashine waziri wa maji. Tunazungumzia Joyce Lomalisa Mutambala. Alivyoingia Mutambala, Yanga walipeleka kwa ujumla mechi zima 42% mashambulizi ya Yanga alipita kule. Kushoto kwa Yanga, kulia kwa Marumo Gallants. Kwa hiyo baada ya kuingiza wale wachezaji wanne, kumbuka amemtoa Bangala, watu Bangala tena, si ndio? Lakini akamtoa na nani? Maki akamtoa na Aziz Ki, Jesu Moloko, Kisinda.
Aziz Ki alimtoa.
Alafu akaingiza Mudathir, akamuingiza Shwaboi, akamuingiza Bernard Morrison, akamuingiza Mzize.
Shwaboi.
Sio? Yanga wakarudisha utawala katikati ghafla tu. Lakini Yanga wakazidisha kasi, Yanga wakakamata mchezo. Ndio maana unasema Yanga walizidiwa kipindi cha kwanza ni kwa sababu hii.
Oh.
Wale tayari wamekutana na miguu mipya mitano, amini 10, kwa sababu ya watu watano. Wakati wao kumbuka umri wao 30 plus washaanza kuchoka choka. Mpango kazi wa Yanga ulilipa zaidi.
Okay, sawa sawa.
Matokeo yake hawa walioingia walikuja kutengeneza bao la pili ukimuondoa Mayele. Kwa sababu gani? Wakati wanafanya Marumo Gallants dakika 90 plus shambulizi kama kawaida yao kutaka kusawazisha ili waambulie walau sare. Huku kuna Mzize namba 40 mgongoni kama pikipiki, yupo nyuma anasaidia mashambulizi. Ni miguu mipya, ana nguvu, ana nishati. Najua ulimuona. Toure wakati wanapeleka mpira, Mzize akafanya clearance kwa kichwa. Alivyofanya ukamparaza huyu Toure ambaye ni beki wa kati namba 23 ule. Lakini wakati huo Shwaboy akafika akafanya recovery ya huo mpira. Alipouchukua mara moja akampa nani? Akampa Oziti
Mayele, yes.
Mayele ndefu.
Mayele akafanya run mwenyewe
Akafanya run, lakini wakati huo huo Bernard Morrison anakimbia katika nafasi nzuri zaidi.
akiwa hana mtu.
Akiwa na mtu ndio si counter hiyo. Na wale wamefungwa magoli mengi ya counter na Yanga washafanyia mazoezi. Hii nyingine ni counter zote.
Okay.
Kwa hiyo Mayele alichofanya kampa Morrison. Morrison katika madoido yake pale ampige chenga kipa upitishe kwa juu, kipa alimchezea foul. Ile singekuwa goli najua VAR ingeonyesha angepiga penalti Yanga. Lakini akaanguka chini, lakini akainuka akafunga. Excellent, kwa sababu una uhakika gani penalti kama mngefunga? Una uhakika gani mwamuzi angetoa hiyo penalti? Kwa hiyo mwisho wa siku akapata ushindi alostahili. Kwa hiyo sabu hii isiyo ya kawaida ya Nabi, ameendelea tu kudhihirisha yeye ni kocha bora sana na ndio kinachowalipa Yanga mpaka sasa. Wako vizuri.
Sawa.
Yeah.
Zoa data ni shukuru sana, lakini na moja la kumalizia nataka unijibu kwa ufupi sana.
Yeah. Sawa.
Hapa nataka maneno mawili tu.
Ndio.
Ndio ama hapana.
Yes.
Alafu kuhusu tathmini ya hilo tutafanya kwenye session inayofuata.
Usijali.
Unamuona Yanga finali?
Why not?
Jibu ni yes.
Yes.
Okay. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, nimefurahi, natumaini pia na wanamichezo wamefurahi na kujifunza sana kwa kile ambacho kimetokea kwenye mchezo husika.
Shukran jazila.
Nafikiri sasa tutaacha bla bla sasa hivi, hichi tulichozungumza hapa ndio hicho tuna seal, tunakaa nacho mpaka mchezo unaofuata.
Asante sana. Yeah. Yes, na usia ni kwamba sisi wachambuzi mtubane, tutaje na small small details. Ile ya jumla jumla tuachie ambao sio wachambuzi.
Tusiziache. Okay.
Lakini hapana, isiwe ndo kanuni hiyo. Haya ni maoni yangu. Kwa sababu hizi small small details zinasaidia timu katika kujijenga na kuwakumbusha watu wa maanalyst katika kuzisaidia timu yao.
Nikushukuru sana. Sawa. Nikushukuru sana Rama.
Asante sana.
Mwanamichezo, tangu tumeanza na wewe mpaka hivi kufika tamati, ulikuwa na mimi mpaka tunatamatisha kile ambacho tulianza kuzungumza. Kubwa ni kuhusu mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Nikushukuru sana ambaye umeungana na mimi, ilikuwa nzuri na yenye kujenga kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego Kipaza kipo kwenye mikono salama. Aliyekuwa nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Madam Expensive, pasi na kumsahau Wolven Trend Mwamba wa Longa niko naye pia. Wakati mwingine tena, kwa heri. Nguvu kubwa tunapewa na Zahoro matelefoni. Nikutakie wakati mwema. Bye.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.